KTN News.
Chama tawala nchini Uganda cha National Resistance Movement NRM kimepinga madai ya chama cha ODM kwamba kinashirikiana na naibu rais William Ruto kuzua tandabeluwa nchini. Katibu mkuu wa NRM Richard Todwong anasema Uganda kamwe haingilii kwa vyovyote vile masuala ya ndani ya kisiasa ya taifa lolote. Na kama anavyotuarifu ripota wetu Duncan Khaemba, kivumbi alichotifua baada ya kuzuiliwa kuondoka nchini siku ya Jumatatu bado hakijatulia.
Siku ya Jumatano, chama cha ODM kilirusha makombora ya kisiasa nchini Uganda kuhusiana na ukuruba wa chama cha NRM na naibu rais William Ruto.
But it is the revelation that Ruto seeks to use the tactics of Uganda's National Resistance Movement, NRM, to capture power here in Kenya that should make all Kenyans very afraid.
Tumeenda benchmarking kwa chama Museveni kama mara tatu. Na ndio kuna kazi tunaendelesha huko. Sisi tunataka tujenge chama kama ile ilikuwa ya Jubilee, lakini kwa style zingine tofauti.
Licha ya mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi kuungama haswa baada ya kwenda Kampala hata baada ya Ruto kupigwa breki, chama tawala nchini Uganda National Resistance Movement NRM kimetoa taarifa kupinga kwamba kimeweka pua lake katika siasa za Kenya. Katibu mkuu wa NRM Richard Todwong anasema chama hicho hakijishughulishi kwa vyovyote na siasa za taifa lolote, na mojawapo ya nguzo zake ni kupiga jeki jitihada za udugu barani Afrika. Kuhusiana na madai kuwa rekodi yake kuhusu haki za binadamu hazipaswi kuigwa, katibu huyo anakariri kwamba NRM ni thabiti na imeongoza Uganda kwa miaka 35 mtawalia kutokana na sera zake kabambe za amani, usalama na haki za binadamu. Kwenye vita dhidi ya fisadi, anasema rekodi ya NRM ni imara kwani ina taasisi thabiti ambazo zimepunguza ufisadi kwa kiwango kikubwa katika viwango vyote vya serikali. Na kukamilisha kwa kusema Uganda inaunga mkono mikataba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kutoingilia masuala ya taifa jirani. Duncan Khaemba, KTN News.
Siku moja baada ya viongozi wanaounga mkono chama cha UDA kufanya kikao na kusema kuwa hawaondoki Jubilee wakati wowote sasa.